Ambao alikamatwa toka tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2022 na kupewa kesi ya mauaji, mpaka leo bado yuko mahakamani na leo ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa. Kwa kuwa kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa na kwa mara ya mwisho mahakama ilitoa maelekezo kwamba upelelezi ukamilike kwa wakati, na kushakuwa kuna maelekezo kadhaa, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali na wadau mbalimbali wanasema mashauri lazima yakamilike kwa wakati. Kwa hiyo hili ni miongoni mwa shauri ambalo halijakamilika kwa wakati. Mwongozo wa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali unasema mashauri yakamilike ndani ya siku 90, lakini mpaka sasa ni zaidi ya siku 100 na kitu upelelezi hujakamilika. Kwa hiyo upande wa serikali umesema kwamba concern za afya za watu na mambo mengine bado yanafanyiwa kazi, lakini bado tuna changamoto kadhaa ambazo lazima tuzielekeze na tuziseme wazi. Mojawapo ikiwa upelelezi kutokamilika kwa wakati. Na sisi kama mawakili tumeieleza mahakama leo kwamba iwapo upelelezi utashindwa kukamilika kwa wakati mpaka tarehe inayofuata, tutafanya maombi mahakamani ili RCO wa Arusha aweze kuitwa mahakamani aeleze mbele ya mahakama kwamba kwa nini anashindwa kuheshimu amri za mahakama, wakati katiba na sheria mbalimbali zinasema watu wote tuko chini ya sheria na maamuzi ya mahakama yanapaswa kuheshimiwa na sio kufanyiwa namna nyingine yoyote ile. Kwa hiyo sisi tunafikiri hilo ni jambo la muhimu zaidi. Kwa hiyo tarehe inayofuata tunategemea kupata majibu sahihi ya upelelezi umefikia hatua gani, na kama stories zitakuwa ni hizi, then hayo maombi tutafanya rasmi mahakamani na mahakama itatoa maelekezo kwa nini kifanyike. Na kwa wale watu wengine ambao wanafikiri nini kimeendelea, mahakama imepanga mpaka tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2022 shauri hili litakuja kwa ajili ya kutajwa na kusikia huo upelelezi umefikia hatua gani. Leo sio kwamba kulikuwa kuna kesi tu hii, kuna kesi nyingine ya wananchi wengine wa Loliondo ambao wanapinga tangazo la serikali namba 421 lililotolewa mwezi Juni ambalo limetenga pori la Pololeti. Kwa kuwa kesi inakuja leo mbele ya Jaji Gwae, kesi hiyo inakuja kutajwa tena saa 8 mchana kwa ajili ya kusikiliza maombi ya kupata kibali cha kufungua kesi ya judicial review ya marejeo ya mtawala ambaye ametunga tangazo hilo. Kwa hiyo kwa wale wananchi ambao watakuwepo wawepo mchana muda wa saa 8 mahakamani hapa hapa tusikilize, je, ni halali kwa pori hilo kutengwa na tangazo hilo ni halali? Kwa hiyo mchana tutakuwepo mahakamani hapa tena. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Joseph Melau Alais, ni wakili upande wa utetezi ya kesi ya mauaji na ya wananchi wa Ngorongoro. Leo ilikuwa imekuja kwa ajili ya kutajwa, na kimsingi kama kawaida upande wa mashtaka wameendelea kusema kwamba hawajaweza kukamilisha upelelezi kama ilivyokuwa wanatarajia, lakini pia upande wa utetezi na ambayo wakili Jebra Kambole aliwasilisha mahakamani kwamba hii imekuwa ni wimbo, kwa maana kwa upande wa mashtaka kusema kila siku kwamba upelelezi haujakamilika, na tukaiomba mahakama kwamba basi kama inakuwa kwamba upelelezi haujaisha na tukitambua kwamba anayepeleleza mashauri yote kwa mkoa wa Arusha ni RCO, aliomba kwamba kama mpaka tarehe 22 ambayo pia kesi inakuja kwa ajili ya kutajwa mwezi huu, kama itakuwa upelelezi bado haijakamilika, basi tutaiomba mahakama itoe maagizo ya RCO kufika mahakamani na kuieleza mahakama kwa nini shauri hilo haliwezi kukamilika upelelezi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kesi hii na kama tulivyowaeleza wananchi kwamba ilikuwa tu ni kwa ajili ya kutajwa, lakini pia masuala ya upelelezi bado inadaiwa kwamba haijakamilika. Kwa hiyo kwa maana hiyo kesi imeahirishwa tena mpaka tarehe 22 mwezi huu wa 11 ambayo itakuja tena kwa ajili ya kutajwa. Ya tangia kesi ianze ilikuwa tu muda mwingi wanataja kwamba upelelezi haujakamilika, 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 na hata na hivyo kwa mujibu wa sheria inatakiwa ndani ya siku 90 upelelezi huo umekamilika, lakini mpaka sasa tuna siku 150 na kitu ambayo inaenda sasa na upelelezi haujakamilika kwa hii kesi. Kwa hiyo tunasikitika kwamba upelelezi huu haujakamilika mpaka leo. Ingepaswa basi iwe imeshakamilika ili wale watuhumiwa wafikishwe mahakamani kwa ajili sasa ya kujibu tuhuma zao na sio kukaa kwenye rumande muda wote huu.
Bado wanaumwa wale wote watu 23, kuna baadhi wanaumwa bado pale. Kuna mmoja anaumwa mguu bado alikuwa na shida hiyo na hawajapata matibabu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hali yao pia ya ugonjwa bado tunaendelea kusema ipo, lakini pia wale ni viongozi wengi wanaongoza wale wananchi, wanapaswa kwamba angalau wapate haki zao ili waweze kuenda kuwasaidia wananchi huko kijijini, kwa sababu wao ni viongozi na wanastahili kuwaongoza, na wale wananchi wana haki ya kuwaona viongozi wao kama inavyotakiwa kisheria.